Gangana Info Channel. Subscribe now.
Rejea hapa King Mwalubadu, bro, karibu sana.
Asante sana kaka.
Salama.
Swalama, sasa nikuulize wewe swalama.
Salama.
Ehe. Tuanzie wapi?
Bwana, najua wengi wanataka, wewe unapenda sana tuanzie jana. Tusianze jana kwanza.
Unataka wewe au mimi? Nani achague?
Najua wewe unapenda sana tuanzie jana.
Tuanzie jana. Mimi maswala ya jana bwana kidogo tutafute kitu kingine cha kuanzia jamani.
Najua wewe unapenda. Tuliache kwanza.
Jamani.
Noma kweli kweli. Yeah, King Mwalubadu yeye ni tunaweza kusema ni mchekeshaji, ni msanii vile vile, lakini una clip zako za video ambazo unazitoa kwenye Instagram.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ile sasa imekuwa ni moja kati ya kazi zako kwenye mtiririko wa sanaa yako.
Ndio. Instagram zile video za 1 minute zimekuwa kitu ambacho nakifanya kwa sasa, kwa sababu na kule napoishi unajua siishi hapo. Kwa hiyo kule napoishi na kwa sipati muda sana. Mimi ni comedian, napenda sana kufanya vichekesho vya kuigiza, iwe kwenye majukwaa, iwe kwenye sinema, iwe kwenye sehemu yoyote. Kule napokaa sina muda, sina mtu mwingine ambaye naweza nikakaa naye tukafanya production, nikaenda location. Kwa hiyo location yangu ni pale studio kwangu na kuzungumza na Manara. Kwa hiyo nikafikiria kwamba nikifanya kitu kile for 1 minute itakuwa idea nzuri sana. Nashukuru sana sana Watanzania kwa kuweza kunipokea kwa mikono yote miwili.
Kwa ujumla sana sana umaarufu umebaki pale kwenye Simba. Mtu mmoja asubuhi akaniambia muulize sasa Simba imetoka itakuwaje sasa? Kwanza kwa ujumla nini maoni yako kwa timu ya Simba kuanzia mwenendo ulivyoingia kwenye klabu bingwa na kutoka kwake, na wewe hapo sasa hatima yako baada ya Simba kutoka hapa?
Nianze kujibu lile ambao swali la mara ya kwanza kwamba baada ya Simba kutoka nini nilichofanya. Nataka niwaambie wasikilizaji wa TBC FM kwamba mimi nawapigia watu wengi sana simu. Nampigia Uncle Magu, nawapigia viongozi wa serikali, nawapigia wasanii. Kwa hiyo huwa naendana sana na kitu gani ambacho watu wanataka wakisikilize, watu wanataka wakione kwa muda huo.
Kwa muda huo. Okay.
Kwa hiyo sasa vitu viko vingi, kuna viporo. Tutadili na viporo. Tutadili na viporo.
Na viporo.
Tutafanya nao kazi. Swali lako la pili lilikuwa, hebu nikumbushe sana swali lako la pili.
Nilikwambia kuhusiana na Simba mwenendo wake kwanza ulivyokuwa.
Kuwa mkweli.
Kwa ujumla kuanzia mwanzo ilivyoshiriki mpaka napata nafasi ya kushiriki klabu bingwa, na inafika hatua za makundi, lakini kwa bahati mbaya ndo imetoka pale robo finali.
Hili swali ungemuuliza Manara lakini nitalijibu. Kiroro ngumu tu. Ukiweka ushabiki wangu wa Young Africa, mabingwa wa kihistoria.
Mabingwa wa kihistoria.
Mabingwa wa kihistoria. Hilo neno naomba na mkiwa mnalisema hilo neno hata Haji mwambie, na huwa anasema huwa aseme kwamba hawa ni mabingwa wa kihistoria. Naleta utanzania wangu. Naleta utaifa wangu kwenye taifa hili lililokuwa bora zaidi. Simba wamefanya kitu kilicho bora. Wao kama klabu inayotoka katika nchi ya Tanzania wamefanya kitu kizuri kwa kuitangaza nchi yetu kwenye nyanja ya mpira wa miguu. Hilo naweza kusema kweupe kabisa, mchana kabisa, bila tatizo lolote.
Kwa hiyo umekubali.
Nimekubali.
Na
Na nimekubali wameitangaza vipi? Unaomba unielewe, sijamaliza bwana. Mbona kunikatisha bwana? Wameitangaza vipi baada ya kusafiri nje kufungwa goli 16-1?
Hapo umetangaza kwa mazuri ama kwa mabaya?
Wametangaza. Hiyo utajua wao wenyewe. Nataka niwajibie mimi tena. Wewe unaona kuna uzuri hapo? Kwa nini unataka kunichokanisha?
Vipi ubora wa timu ya Simba na Yanga? Bila shaka unakubali kwamba Yanga ni dhaifu sana kwa Simba kwa msimu huu.
Tungekuwa tunaongoza ligi.
Lakini wao si wana viporo. Wao si wana michezo mingi.
Viporo vyao hivi viporo, unajua kwanza ukila viporo ujiandae na tumbo lako.
Na viporo vyenyewe umeona vinavyoliwa. Viporo vyote karibu vyote wamevila na baki viwili vitatu.
Sawa, tuendelee vipo. Kwani una utakula viporo vyote utavikuta vyote bwana kuja.
Wewe unaona Yanga itachukua ubingwa mwaka huu?
Ukiwa una viporo 20 nitakujibu hilo la ubingwa, halina shaka. Ukiwa una viporo 20 umeviweka chumbani kwako bwana, au kwenye friji au chini ya mchago. Ukianza kula cha kwanza cha pili, kile cha 20 utakikuta kiko vile vile. Kina utamu ule ule. Si utakikuta ndaza hicho.
Unakula bwana kwa kujikaza kaza, lakini kesho wewe tena utakuwa kila saa tu umekaa karibu na mlango wa maliwatoni.
Kwa viporo ambavyo wamecheza navyo Simba wameshinda na inaonekana Simba watashinda.
Ndio kwa wewe unavyoona.
Ubora ambao umezungumzia hapo.
Nimezungumza mimi ubora wa Simba? Nimezungumza ubora wa Simba. Viporo bwana havina ubora. Na mimi ninakwambiaje, viporo 16 huwezi ukashinda vyote wewe.
Tuzungumze hatima ya ligi kuu. Bingwa wa ligi kuu mwaka huu.
Kwanza kuna swali ulikuwa umeniuliza hapo kwanza, bingwa wa ligi kuu, bingwa wa ligi hii ya sasa hivi inayoendelea ni yule alokaa pale juu.
Bingwa wa msimu huu.
Yule alokaa pale juu anaongeza historia nyingine.
Ligi si haijaisha?
Ligi ya bwana vipi wewe, watu tunaongoza ligi pointi ngapi? Alidi hivi
Kwa hiyo una uhakika kabisa timu yako ya Yanga mwaka huu msimu huu itachukua ubingwa?
Sasa nani achukue ubingwa mwingine? Yanga sisi tushazoea masuala ya kuchukua ubingwa huu. Kuna watu wanakaa miaka 5 wanarudi, wakirudi lakini sisi mwaka jana tujichukua kwa sababu gani?
Bora mwaka jana hamjachukua.
Unajua hata ukiangalia Manchester ishachukua sana ubingwa. Unaona bwana, ukiangalia Barcelona ishachukua sana ubingwa. Lazima mko mnachukua nyinyi ubingwa tu, yani mpaka mnachoka. Hatuna store tena kwa ule ubingwa jamani, ile makombe. Wacheni na wao wafurahi. Wamekaa nao wamehuzunika muda mwingi jamani, Alidi.
Lakini wao walivyochukua moja kwa moja wakaleta historia ambayo waliiacha na bado mpaka leo labda Yanga hamjafikia robo finali katika klabu bingwa. Nyinyi mnaonekana hata mkichukua ubingwa mnaenda makundi yenyewe ni sherehe kwenu.
Makundi sisi kwetu ni sherehe na tuna experience kubwa sana ya kucheza mashindano ya kimataifa kuliko hao. Tushafanya mara nyingi zaidi yao.
Hapo unaleta utani ama unaongea serious? Vitu vya serious unavileta?
Hivi vitu vilivyokuwa na serious kweli Simba wameweka bwana, ngoja kwanza zima kwanza ile microphone kwanza, vitu vilivyokuwa na serious kidogo.
Nimezima, baba nimezima, nimezima. Tumeongea vitu vya serious.
Zima kidogo. Sija Manara akasikia tena hapa. Bwana kweli Simba wametia historia. Mabwana wameupiga. Wameupiga. Ila jana wamepigwa wao PlayStation. Ngoja hata wamepigwa haruba. Haruba. Bwana zile hivi zile zilizogonga mambo miamba uliziona zile.
Mbona lakini sasa kama una ngoja sasa
Zile na Aishi bwana namshukuru, wamshukuru Aishi wale.
bado mtuongee kidogo. Mbona sasa kama unaonekana unashabikia sana hivi, unafurahi Simba kutoka badala ya kusikitika hivi?
Wewe hivi unafikiri wangeshinda sisi tungekaje?
Sasa si ndo taifa lingepata sifa?
Kweli taifa lingepata, ila sisi roho zetu tungeziweka wapi yule bwana? Mimi ningembebea mbeleko gani Haji?
Sawa, tutakuwa tunazungumza na hayo pia na mengineyo. Tunataka tukufahamu zaidi. Tunaona tu Instagram, wengine hata hawajui historia yako, wengine imekuwaje bwana, huyu jamaa ameanzia wapi, lini, vitu kama hivyo. Sanaa yako ilianzia wapi na lini?
Bwana, mimi sanaa yangu nimeanzia nyumbani. My family is a big part of my talent.
Wapi hapo? Okay.
Familia yangu, marehemu baba yangu, Mungu amrehemu, mama yangu, kaka yangu wa kwanza, kaka yangu wa pili, mimi ni watatu katika familia, tuko watano. Familia yetu sisi naweza kusema wengi sana tunapenda utani kwenye familia yetu.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri nimeanzia nyumbani kwenye utani wa marehemu baba yangu, mama yangu, jinsi gani tulivyokuwa tunaishi pale nyumbani, kutaniana. Na pale ndo talent yangu ilipotoka mpaka nilivyoanza darasa la kwanza.
Nyumbani ni wapi ilikuwa?
Nyumbani bwana, mimi nimekulia pale Balax, Kilwa Road. Kama Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Okay.
Na nimesoma shule ya msingi Mgulani Primary School.
Okay.
Nilivyoanza shule pale shuleni kulikuwa kuna vipaji vingi sana. Unajua pale tuna Mgulani ile sekondari, tupo karibu na uwanja wa Taifa, shamba la bibi. Kwa hiyo vipaji pale nyumbani, pale shuleni kilikuwa ni kitu watu wote walikuwa wana kitu cha kufanya. Watu wote kuanzia kwenye mpira, kwenye nini. Kwa sasa mimi shuleni bwana Halidi, mimi nilikuwa mwalimu akitoka.
Wewe ndio ulikuwa unaleta vurugu. Wewe ndio ulikuwa unapiga kelele.
Mimi ndo mpiga kelele. I'm smart guy. I'm smart. Lakini kwa nipende.
Na smart kimuonekano ama hata kiakili? Huu smart wako ulikuwaje? Hebu twende hapo tukumbuke kidogo.
Yaani kiakili wewe unazungumza nini Halidi? Halidi.
Matokeo ya shule yale hapo, mwalimu akitoka kweli ametoka na vile alivyofundisha ama amekuachia na ukaelewa? Matokeo yalikuwa yakija kwaje? Ukiacha pale usmart wa muonekano na ujanja ujanja.
Nianze kujibu lipi katika hilo Halidi? Nianze kujibu lipi?
Anza vyote tu. Anza kimuonekano kwanza.
Nilikuwa smart, nilikuwa napendeza kwa sababu shule yetu ilikuwa lazima upendeze.
Ulikuwa unapendeza. Haya, twende kiuakili sasa, kiuelewa.
Upige pasi, tulia kwanza basi, upige pasi shati, unaona bwana uvae socks nyeupe, shoe shine, upige vizuri kabisa, unatoka nyumbani uko smart, unaona bwana nina daftari na dumu langu la lita 5, nina ufagio, nina mbolea, nina visoda vile nishavibonda bonda vikomia vya mahesabu.
Fagio kidogo.
Smart sasa uwakili sasa hapo. Mwalimu akitoka alivyokufundisha amekuachia una ama akitoka ameondoka navyo.
Shuleni bana, mimi haridi nikwambia nilikuwa napenda sana masomo ya historia, jiografia. Unaona?
Na ulikuwa unafaulu. Ulikuwa unafaulu yani matokeo yakija pale.
Nilikuwa nafaulu. Matokeo masomo hayo nilikuwa, lakini kuna masomo haya mengine mengine haya. Ilikuwa yani kwa kweli
Hata kwenye historia yenyewe unaonekana unajibu lakini hauelewi elewi hivi yani.
nilikuwa najikaza kweli kweli. Kuna masomo yale unajua sasa, nikanasema jamani, hivi kwa kweli mimi kwa nini mimi sielewi?
Somo gani ambalo ulikuwa uelewi sana sana?
Unaona visomo gani na mtu unakuwa uelewi?
Kwani hesabu ulipata ngapi?
Hadi sikumbuki. Usicheke, usicheke. Mimi nakwambia vitu vilivyokuwa na serious.
Okay.
Mimi bwana sijui hesabu ilikuwa inagonga. Yaani kama inakuja kama imekutana na ukuta. Yaani inakuja inagota. Haiendelei tena.
Ni kama Yanga vile kwenye klabu bingwa yani.
Hadi mtu zungumzia mambo na serious kidogo basi.
Okay, uliendeleza vipi sanaa yako kwenye majukwaa?
Darasani wanafunzi wenzangu walikuwa wanapenda sana ninachokifanya. Nikisimama pale mbele nikiwachekesha, wanafurahi, wananiona kwamba huyu mtu yuko very funny. Hata sikuwepo shule watu watajua kwamba huyu bwana leo hayupo.
Hayupo.
Hakuna mtu alinikataza nyumbani kufanya hichi ninachokifanya. Shuleni nilipomaliza shule, babangu alihamishiwa Kilimanjaro kikazi, nikaenda kule nikasoma elimu ya sekondari na nikaendelea shuleni zile welcome form 1 nini, napiga mashow yale, piga mashow, mimi ndo naandika maigizo yote.
Show zile,
Utaniambia nini? Mimi ndo nategemewa.
party zile.
Mimi ndo nategemewa. Hamna shughuli itaenda mimi sijakuwepo. Nataka mharibu shughuli.
Yaani ukitaka vicheko yani jamaa inabidi awepo.
Mimi niwepo.
Okay.
Baada ya marehemu mzee wangu kustaafu, nikarudi Dar es Salaam. Tukapata makazi, mzee alibahatika kujenga nyumba Kijichi, ndo makazi alipo mpaka sasa.
Okay.
Kufika Kijichi, unajua ilianza yale makempu. Unajua kipindi chetu cha vijana makempu yale. Mimi nilikuwa na kempu yangu.
Ah, kempu zile za sanaa zile.
Makempu ya vijana yani sana
Si ndio wengine wanacheza mpira labda kempu fulani ku rap zile.
makempu yale. Sasa mimi nilikuwa na kempu yangu inaitwa Beach Boys.
Beach Boys.
Beach Boys ndio iko misheni pale juu hivi. Beach Boys, alafu Solo Thang pale pale ilikuwa kuna yeye alikuwa na kempu yake inaitwa KCC, kima cha chini.
Beach Boys. The thing ni mwamba wewe.
Solo Thang ndio ulamaa Unaona?
Sio kila kirefu.
Yeye sasa ana kempu yake kima cha chini, alafu sisi tuna ile Beach Boys tuko watata. Sisi ndo ngoma zetu hapa tunaingia nazo zile ngenge ngenge, get up the way.
Za hip hop zile.
Utatutaka.
Ulikuwa una rap pia?
Nilikuwa silapu bwana, mimi nilapu na rap bwana.
Wewe ulikuwa pambe tu na vichekesho.
Mimi natiatia mbwembwe tu pale. Mimi nilikuwa host. Sasa ndo nataka turudi kwenye vitu vilivyokuwa na serious.
Vitu vilivyokuwa serious hivyo.
Sasa kwenye makempu pale, kwenye makempu mimi ndo nikawa host wa makempu. Kwamba siku kwa kuna party, host ndo mimi na host ule mzigo wote pale.
Aha. Okay.
Sasa marafiki zangu, wachiki zangu wananiambia, mwanangu, ukishika kwanza unaweza kushika mic, ukifika kwenye mic unaongea vizuri kweli bwana. Yaani unaweza. Sasa kempu, sasa unajua tulikuwa tuna party ya kempu, tunaalika makempu wengine. Wanatoka Mbagala, Rangi Tatu, si wapi, Tandika, wapi nini na nini. Wakawa wanakuja, wakija wakiniona wenyewe wakiandaa party yao, wanasema bwana Beach Boys yule MC wenu bwana mje naye.
Mwamba aje.
Yule jamaa aje atufanyie na sisi shughuli yetu. Kwa hiyo nikaanza kuspread kwenye makempu. Kwenye makempu nikawa sasa napata vipaimara.
Okay.
Unaona ngoma inavyoanzia hapo? Happy birthday. Shughuli inaenda hiyo. Unaona bwana, si mtu ana mara kiharusi kidogo nimekipata.
Vigodoro vipi?
Unazungumza vitu gani vilivyokuwa na serious? Vigodoro vimo ndio shughuli zangu na sitaki kulipwa. Sitaki kulipwa.
Wewe ulikuwa sifa tu.
Sitaki kulipwa. Mimi nafanya shughuli kwa upendo, mimi sitaki unilipe. Unilipe vipi bwana? Wakati mimi nataka mwenyewe nikamate mic shughuli iendelee. Baada ya pale kuna mtu mmoja ambaye sasa yeye ndo alichukua funguo. Anaitwa Omari Ndambwe.
Alikufungulia dunia.
Dunia. Yule bwana alikuwa katika kikundi cha kuigiza kinaitwa Katavi.
Okay. Omari Ndambwe.
Unaona? Omari Ndambwe. Asikae kigonjwa gonjwa basi. Maana tena huko kama ananisikiliza atakuwa tena yeye basi pale ndo anatamba katika ulimwengu.
Piga kelele kwa Omari Ndambwe.
Atakuwa tena
Wewe bila Omari Ndambwe ungekuwa wapi bwana wewe? Kacha mambo yako.
Kuna watu wamepita mgonjwa tu yule bwana. Unaona bwana? Omari Ndambwe akanambia bwana Mwalubadu, wewe unaweza kuigiza ukakaa kwenye TV. Mimi nina kikundi. Nataka uende kwenye kile kikundi ukaone.
Okay.
Unaona bwana? Yule bwana Nikamwambia bwana tena yani sikufikiria hata mara mbili. Nikamwambia ndio yuko, alafu wanaonekana kwenye video. Wanaonekana kwenye video. Twende baba. Mimi nikaenda ilikuwa Mwenge. Ngoma nakaa Kijichi, naona mimi ngoma Mwenge. Nikamwambia marehemu baba yangu, baba akaniambia hichi kitu napenda kukifanya. Nenda kafanye, mimi nakuta kila yani marehemu mzee wangu yani nilikuwa yani yeye wewe unataka nini?
So familia ilikupa support tu, yani ilikubariki zamani tu.
Unataka kufanya nini? Nenda kafanye. Bwana mimi nikafika pale Katavi, nikakutana na mdengereko mwenye maneno mengi anaitwa Haji Salum Mkankala Mboto. Umepaona hapo?
Ah, Mboto kumbe alikuwa ni mwanao yule.
Yule bwana mimi ndo nimekutana naye pale, yeye ndo alikuwa mwalimu wa maigizo.
Okay.
Unaona bwana, nikakutana naye pale Mboto. Na nilikuwa namuona kwenye video yule bwana.
Mboto.
Mboto haji huyu huyu mgonjwa tu bwana naye. Nikakutana na Mboto pale, nikaanza kuingia kwenye safari ya kupata new experience ya jinsi gani watu wanaigiza, nafanya mazoezi, nafundishwa vitu vipya, na nikawa niko mzuri sana kwenye kuadapt. Nikapata nafasi haraka sana ya kuingia kwenye mchezo wa television, ulikuwa unaruka kwenye kituo cha TV.
Okay.
Unaona? Sikumbuki mchezo kwa sababu ni muda mrefu. Unaona? Nikaingia pale ndani na mimi sasa wakaniona kwamba huyu bwana kumbe naye ana vitu vingi anaweza akatupa. Nikaanza kuingia sasa kwenye kazi za kuandika, kuandika muktasari ya maigizo yetu yale, kwa sababu kusema kweli nizungumza katika watu. Na kipindi hicho nilikuwa nasomea kompyuta.
Okay.
Unaona bwana? Nasomea kompyuta kutype type tena, unaona? Pale bwana Katavi kulikuwa hakuna mtu yoyote anajua kujua ile button ya enter ni hakuna zaidi yangu.
Hakuna mtu yoyote zaidi yako.
Mimi natamba tena kila siku.
Kwa hiyo ndio ulikuwa unafunika wenzako.
Mimi wewe ndo mkinzingua na chana script.
Script ile unaandika watu wanakuwa
Siendi kuprint.
Unajua nataka sema unaichana vipi soft copy bro?
Na siendi kuprint. Na mwaga mchele. Kwa sasa nikaanza kuingia na print nini, najua najifunza jinsi gani ya kuandika vitu. Haji ni mtu alikuwa ana vitu vingi sana vya kuandika michezo nini. Nikawa sasa mimi naingia kwenye creativity ya kundi zima ya mchezo ambao unaenda kwenye TV.
Okay. Kwa hiyo hapo ndo sanaa yako ilipoanzia na ilipoendelea hapo. Wewe mwenyewe unaweza ukajichekesha mwenyewe binafsi.
Ndio. Mimi kabla sijarekodi hizi clip, this guy
Mshikaji huyo.
anaitwa Steve Kasampaida. This is my manager.
Okay.
Kabla sija record huwa nampigia simu, au kama ana idea ananipa. Huwa nampigia simu. Naongea naye. Namwambia chote ambacho nataka kurekodi, idea tu kwanza ile brainwash. Baada hapo ananiambia, niambie utafanya nini?
Chris, hebu muonyeshe kwanza meneja kidogo, mpige kwanza hata muonyeshe
Utafanya. Steve Kasampaida, ladies and gentlemen. Steve Kasampaida.
mwamba huyo hapo huyo. Huyo ndo mwamba yani. Okay.
Sasa mimi nikishamchekesha huyu, huyu akicheka, I'm good.
Unajua kumepita hapa.
Namjua mimi nimepita. Huyu akiniambia bwana vibaya, hapana, sijacheka. Na mimi huwaga najichekesha sana mwenyewe kwa natengeneza idea zangu. Nishaongea na Steve sasa. Sasa natengeneza yani ile flow, unajua ile kwenda nayo ile dakika moja mimi nitaifanya vipi. Sasa
Kwa sababu dakika moja ni si mchezo kutoa kitu yote.
najichekesha ili ni kwa naenda kurekodi nisiharibu. Kwa nacheka mimi mwenyewe kwa sababu najua hichi kitu kinachekesha.
Okay.
Kwa na mimi mwenyewe naweza kujichekesha.
Unakiri kwamba Instagram imekupa umaarufu zaidi kuliko hapo awali?
Kweli. Kweli.
Ilikuwaje ukahama Bongo, kuondoka Bongo? Maana tukasikia uko Sweden na uko Norway, eh?
Norway.
Na usiku wa leo umetua kutoka Norway umekuja na moja kwa moja ukutupa bless bwana, ngoja tuanzie hapa kwanza.
Ngoja tuanzie hapa.
Imekuwaje ukaenda Norway?
Nilikuwa ile safari yangu ya sanaa tukajafika mbali, lakini ngoja tuendelee huko huko. Nilikuwa nafanya kazi kituo cha radio Iringa.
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 Okay.
Nilikuwa nafanya show za asubuhi. Na hicho kituo cha radio kilinifungulia mambo mengi sana katika maisha yangu na sitoweza kusahau. Nilipokuwa Iringa nilikutana na mke wangu kule. Bwana mimi Ulaya sijaijua. Pasipoti yangu hata ile muhuri wa mwenyekiti tu wa mtendaji haina. Ipo tu nayo. Haina kazi yoyote. Hata kubumbashi si hapa.
Lubumbashi hujafika. Bwana yale tumeyapozi kwanza.
Basi hatuache. Unajua maneno neno Lubumbashi yani bwana hili limekaa kweli yani wiki nzima. Unaona bwana? Nilipokutana na mke wangu kipindi hicho ni mapenzi.
Mpenzi wako kabla hajakuwa mke.
Mpenzi wangu kabla hajawa mke wangu.
Tukaishi pamoja, nikawa nafanya kazi pale, akawa anapenda kazi ambayo naifanya. Nikamwambia mimi natamani kazi niisome sana. Natamani wakati niko mdogo ningeweza kusomea hivi vitu mpaka leo nafikiri ningekuwa nimefika mbali. Basi unajua tena watu mshashibana, utangazaji.
Ya utangazaji ile.
Mshashibana, akaniambia tuende nyumbani tukafanyaje? Tukatembee kwetu.
Norway.
Norway. Nikamwambia ndio.
Wewe mama watoto ni mzungu wewe.
Yeye ni Mnorway kabisa, mtu kutoka Norway Scandinavia.
Na nani kwanza alianza kumtokea mwenzake kati ya mume au mke?
Hayo bwana, hiyo niachie mimi.
Wewe ulikuwa kitonga tunasikia, ukateleza hivi kwanza.
Hiyo niachie mimi. Hiyo niachie mimi. Hiyo niachie mimi. Hiyo niachie mimi. Hiyo niachie mimi.
Moment ya kwanza tukumbushe bwana bwana.
Bwana, kwa kuna sehemu moja inaitwa Shooters pale. Ilikuwa karibu na ofisini kwangu, wanapenda sana kumingo. Bibi aliniangalia kwa muda mrefu sana.
Alikuwa anakufuatilia kimya kimya.
Anafuatilia kimya kimya jinsi gani social nilivyokuwa nayo pale na washikaji nini nikifika nini. Basi unajua sasa, unajua kama kodi za watu zikiendana, zikisomana inakuwa kitu rahisi sana.
Zikisomana.
Kwa hata wakati tunajaribu kukutana na wenzetu
Wewe ukuwa na girlfriend wa Kiswahili hivi wakati mambo hayo yanaanza? Hem, tukumbuke vizuri.
sikuwa naye permanent. For sure I didn't have 100%.
Ah, okay. Kama kurukaruka kama eleweki yani.
Sieleweki. Nimo au simo? Ukimwaga mboga na mwaga ugali. Ukimwaga ugali na mwaga mboga na bidua kabisa meza yenyewe kibabe. Bidua meza basi tuendelee.
Kwa hiyo alipokuja yule babu akawa nini, ikabidi sasa.
Mambo yalikuwa serious kidogo, unajua, na ukamwona kwamba kuna mtu ana future mbele ambayo mnaweza ambayo imetokea mpaka sasa hivi, unajua. Kwa hiyo yani ilikuwa nafikiri ni chaguo langu zuri sana kusema kwamba huyu mtu, unajua katika maisha ya mahusiano mtu unaweza ukawa na mtu ukakaa naye hata miaka miwili, mitatu, minne, mitano, lakini mkaona kwamba hii haiwezekani.
Okay.
No, haiendelee, haiwezi kwenda mbele. Tuachane ili kila mtu asonge, tuangalie maisha 20 mengine yanakuja.
Yeah.
Kwa baada hapo mimi ndo tulivyoelewana vizuri kabisa, nafikiri hata yeye ile kuniambia matendo nyumbani kwetu ukatembea ukapaone ukapapende. Ukapaone kama utapapenda.
Ah.
Ndo nikaenda mi Norway mara ya kwanza, nikakaa miezi mitatu, nikarudi. Akaniambia, je, najua unapenda sana kusomea vitu vya production. Kwa sababu nilikuwa napenda sana kukaa production, create vitu, majingo majingo nini, napenda sana. Yaani mimi kukaa siku bila kucreate kitu najisikia kama naumwa. Unaona bwana? Nikasema napenda sana kusomea hivi vitu. Basi sasa yeye alikuwa anamalizia kuandika master yake hapo. Unaona? Akaniambia na mimi narudi nyumbani, akarudi kwao. Akaniambia bwana, wakati tumeshaenda tumerudi, akaniambia vipi? Ungetamani kuja kuishi huku? Kwa sababu mimi sipo tena huko. Nikalifikiria hilo swala, kazi yangu naipenda, unaona bwana. Nikabidi tu afu sasa ukishatajua Ulaya. Ukishasikia? Unajua ingo.
Ukaona
Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hapo haya mazungumzo yote naenda ndege sijui.
nataka nikuulize ule usiku wa kwamba kesho naenda Ulaya, ile ilikuwaje?
Sijalala. Sijalala. Nataka kukwambia sijalala.
Na hiyo ndio ilikuwa mara kwanza kupanda ndege wewe.
Na alipeleka ndege Lucas Muvile. Yote ndo kalipeleka airport. Sasa mwenzangu sikashapanda panda. Alipo nikamwambia tulia wewe. Mpaka kugonjwa gonjwa hapo. Mimi nishakuingia humo ndani. Unaona bwana. Silali. Mkoba passport naiangalia kila saa ni tiketi.
Hiyo ndio ilikuwa mara kwanza kupanda ndege mjomba.
Mara yangu ya kwanza kupanda ndege nilikuwa naenda Norway. Sijawahi kupanda hata vipula pele paka paka paka, sijawahi. Mimi nipanda niende wapi? Nina shughuli napo vipi? Mimi terminal yangu ilikuwa Ubungo. Ndio terminal yangu kubwa hiyo.
Ubungo Iringa.
Ubungo ni kana mikoani ndio terminal yangu. Ile terminal pale. Mimi nilikuwa naenda pale ile kama zamani. Unajua kipindi cha utoto ulikuwa unaenda sikukuu airport pale. Ndio mimi.
Noma sana.
Mimi ndio airport pale kwa nusu hivyo. Ni kwenda tu, unajua pale kuna vingazi unaenda pale juu unaangalia ndege zinatua, zinaondoka, unasikia raha. Siku ya Idi hiyo. Siku yako imeisha vizuri.
Uliishi pia na Tanga? Umesikia hilo?
Atanga sijawahi kuishi.
Haujawahi kuishi Tanga?
Nilitembea tu. Nilikwenda kutembea.
Ah, okay. Sawa sawa. Sasa Norway sasa hivi unafanya sanaa za majukwani ama unafanya sanaa yako unaifanyaje huko Norway?
Sanaa yangu naifanya kama unaiona kwenye Instagram, lakini nina kundi ambalo huwa tunafanya kila baada ya miaka miwili igizo. Kitu ambacho kimenipa experience, kimenipa exposure kubwa sana.
Igizo kila baada ya miaka miwili.
Miwili ni ya kumbukumbu, kama tuseme kumbukumbu labda ya jinsi gani labda vita ya Idi Amin ilivyokuwa hapo Tanzania tulivyosaidia Uganda. Unaona? Kwa wale wana historia yao inaitwa Christian Felix. Hiyo ni historia ya jinsi gani Sweden na Denmark jinsi ilivyokuwa na ile vita yao ya kumpata mpaka kiongozi wao yule mfalme na nini. Kwa hiyo ni historia fulani nzuri ambao wao huwa wanasema miaka anniversary, yani hivi anniversary Kiswahili inasemwa Kumbukizi, au sio bwana? Tuseme kwamba bwana kumbukizi ya kitu fulani. Kwa hiyo huwa tunalifanya ile igizo kila baada ya miaka miwili. Kwa hiyo na mule ndani nakutana na madirector wanakuja tofauti, wasanii tofauti, najifunza jinsi gani watu wenzetu wanavyoandaa igizo kuanzia mwanzo mazoezi mpaka ile siku ya premiere.
Kwa sasa hivi life liko Norway.
Maisha yako Norway.
Unakuja Bongo tu kama likizo nini?
Nakuja Bongo kufanya kazi vile vile. Napenda kufanya kazi kwenye nchi yangu. Napenda kwa kufanya kazi kwenye nchi yangu. Mimi napenda, yaani naipenda hii nchi.
Kwa hiyo unakuja pia Bongo kikazi ama likizo tu zile?
Nakuja kikazi vile vile. Nakuja kikazi.
Hiyo hiyo ya sanaa.
Kama mwaka juzi 2017 nilikuja kufanya show yangu ya stand up ilikuwa inaitwa Issue.
Stand up comedy.
Stand up comedy.
Na sasa hivi zimeingia sana Bongo nao sasa hivi naziona sana. Unaona ni ndio sasa hivi mwelekeo inabidi uwe huko eh?
People need to laugh. Watu wanapenda kucheka na wanahitaji kucheka, wasiwe na huzuni. Hii nchi ni amani, nchi ya upendo, lazima tucheke. Hata rais wetu anacheka siku zote. Ukimwona anacheka na anafanya maamuzi mazito na anacheka. Stand up comedy ni jukwaa zuri sana la kwa wasanii wa stand up wa Kitanzania kuonyesha talent zao. Na wanatakiwa wasaidiwe, wapushiwe, yani wapushiwe kweli kweli.
Msanii gani wa Bongo ambaye sasa hivi una ama kikundi gani unakifuatilia cha stand up comedy?
Ukiniambia msanii au kikundi, namfuatilia sana bwana Beneficial Chariara.
Chaliara.
Yani yule jamaa ana talent iko ndani yake. Anajua kuflow na nimeangalia show zake, unajua anaziangalia show zake, najua jinsi gani anavyoenda kwenye show. Unaona kwamba huyu jamaa ana kitu ambacho, na nimshukuru vile vile Timamu, he's a good guy. Timothy is a good guy ambao anajua talent ya mtu na kuitoa kule ilipo na kuwapa watu. Na hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa tufanye. Support each other.
Tuje kwenye ushabiki wa timu yako ya Yanga. Wewe ni shabiki wa aina gani? Ile kindaki ndaki, ile kuumia, ama hata matokeo yakitoka tumefungwa sawa tu yani. Ili unajua kuna ile watu wamerisi zile Simba na Yanga eh? Lakini kuna wengine wanafuatilia ile mechi ya kosi zile nini, anaumia michakato yote. Lakini kuna mwingine, wewe timu gani hii Yanga? Yanga kwani imefungwa ngapi? Mimi hata sijui hizo yani.
Mimi mshabiki wa Yanga kindakindaki. Nimeanza kwenda shamba la bibi nikiwa na miaka 6. Baba yangu marehemu alikuwa anashona yale maurembo ya Yanga ikiwa inacheza na Simba. Yaani kama kesho kuna game yeye anashona ile nyumbani anaweka hivi. Kwanza nyumbani ilikuwa uruhusiwi wewe kuwa Simba. Yaani wewe unakujaje pale na kusema kwamba ni mshabiki wa Simba? Mama Simba, baba Simba, kaka wa kwanza Yanga.
Yanga.
Mama Yanga, baba Yanga, kaka wa kwanza Yanga, wa pili Yanga, mimi watatu Yanga, dada yangu ananifuatia Yanga, wa mwisho Yanga.
Yanga.
Jirani yetu Simba. Wote familia nao Simba. Kwa Makonde.
Kwa hiyo kulikuwa na utani wa kutosha hapo.
Utani na ndio ulipoanzia pale tulikuwa tunajifunza kweli hichi kitu na yani ni kitu ambacho mimi nakipenda sana. Napenda Yanga ikifungwa, mshabiki wa Simba anitanie mpaka nijisikie vibaya. Nisifikie tu kwenye kupigana ama kumvunjia heshima mpaka nijisikie vibaya. Ule ndio utani wa jadi.
Na wewe Simba ikifungwa umtanie mtu mpaka ajisikie vibaya.
Nenda
Lava. Sasa
Aruba Obombashi.
Yanga inapitisha bakuli, wewe umechangia shilingi ngapi?
Niseme kweli, bado sijachangia, ila nakwenda kuichangia klabu yangu. Na nimesaidia sana kuhamasisha watu waichangie. Na jamani, niko TBC FM Live, wanachama wa Da Yanga Africa, chukueni fursa hii ya kuichangia timu yetu. Mimi msemaji namba moja, mwenyekiti wa roho ya Kinyangalilo, anza pata, tuchangie timu yetu.
Unaona ni njia sahihi kwa klabu zinapokwama na kwenda kwenye michango hii moja kwa moja. Wewe umeenda mbele, tunaona picha mbalimbali uwanjani nini vitu kama wenzetu wanafanyaje klabu ikikwama, ama watu wanafanya nini ili mradi mapato yao yanaendelea kwenye flow?
Hadi ni jambo la kusikitisha sana, ni jambo ambalo yani unajua ukimueleza mtu ukubwa wa hii klabu na mashabiki iliokuwa nao nyuma, afu ukiambiwa klabu haina hela inachangisha, unashindwa kuelewa wana viongozi wa aina gani. Yani hao viongozi what are they doing? Yani unajua unaweza ukamuita yule kiongozi wa Yanga ukamwambia unafanya nini? Awe na miaka 60 na miaka 70, unamuuliza unafanya nini? Yani wewe hii kazi yako umeifanyaje?
Is it positive or negative? 100% is negative. So you are nothing. Yani unafanya kitu ambacho hakipo. Hauwezi kukaa na klabu yenye brand kubwa kama Da Yanga Africa haina hela kwenda timu.
Afu watu wanaombaomba.
Watu wanaombaomba. It's shame. Ni aibu sana.
Kwa hiyo watu wafanye nini? Unamshauri nini kiongozi ambaye anaenda kuchaguliwa kwenye timu ya Yanga?
Kiongozi ambaye anaenda kuchaguliwa kwenye timu ya Yanga ajue kwamba anaenda kufanya kazi kwenye kitu brand kubwa sana. Utengeneze mfumo ambao utakuwepo miaka 300 ijayo. Itafanya ile klabu iwe bora, inaweza kujiendesha yenyewe.
Kwa hiyo klabu zijiendeshe yenyewe.
Jamani, yani Yanga inashindwa, yani sio Yanga tu, hata hao wengine. Sio Yanga tu, hata hao wengine tu.
Hebu tusikilize hii kwanza King Mwalubadu.
Hichi kipigo kilichotokea Kenya, dawa yao hawa kuwazimia simu mpaka data. Nani anapiga simu tena Manara? Unanitafutia nini mie Manara bwana? Maneno yako yenyewe shobo nitapata povu mie mpaka litosha kufulia shuka. Dawa yako kukatia simu. Halafu sasa sie na Jangwani Sekondari tuna tofauti gani? Labda uniformu tu si. Nani tena mwana FA? Unanitaka nini bwana? Sie tushakura foji dawa yako wakati ya simu hawa. Alafu sie Kenya sijui tuna kimavi gani sie. Wale Kakamega walitumega, hawa Gor Mahia wametuhemea. Sasa si tujitoe kwenye ligi kabla ratiba haijatoka au tuame ligi tuame Somalia si. Nani tena? Manji. Alafu Mwarabu tuelewane, kama unataka kurudi hurudi, kama Manara huyu simpigi atanikera huyu. Anakera kweli huyu. Huyu yeye huyu.
Hello. Kaka. Mwalu.
Kwani wewe umempiga nani?
Mwalubadu.
Ndio.
Mwalubadu, mbona nakutafuta sikupati, siku mbili hizi sijakusikia.
Huna ndai figo.
Mzee wa Mundende, Ndombolo.
Sitaki vitu vya kijinga jinga.
Vipi, imekuwaje? Mbona unipigii simu bwana? Unaumwa?
Nimepata tumbo la kuhara.
Fyoko fyoko fyoko.
Faka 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 faka.
Umekoma?
Koma nukta.
Nani kakwambia ukome?
Hebu acha mambo ya sekara masekara, tuzungumze vitu vilivyokuwa na serious Manara.
Wera Mwalu, Mwalubadu we, Mwalu, Mwalu.
Kaza sauti.
Kudada dek, this is Simba.
Kwani mmetufunga sie bwana, si mmefunga wauza putulupu tenga?
Shauri lako.
Ndio.
Fyoko.
Bwana Mwalubadu, tumeona mwanzo ulikuwa unamsakama sana Manara, unawasakama sana, lakini nao sasa hivi wameamua kukujibu.
Bwana we. Bwana Haji Zali
Manara naye sasa hivi anakuvutia waya yani.
Manara alivutia waya.
Mm.
Ukizungumzia personal ya mtu jinsi gani anavyofanya ile kazi ya kuibrand ile klabu au ile kazi yake professional yake, he's good.
Mm. Mm.
Nimwambie tu anafanya kazi nzuri.
Mm. Watu wanafurahi sana utani wenu huko Insta, vitu kama hivyo. Labda mwanzo wakati unafikiria haukuogopa kwamba labda itaweza kuleta maneno mwanzo mtu atakapoipokea. Unajua unapomtania mtu mwingine atakubali, mwingine atakataa. Labda mliwasiliana kabla, bwana naanzisha kitu hiki ama nini?
Hapana.
Ama ulijua tu kwamba wewe unajulikana ni msanii?
Hii ni sanaa ninayofanya mimi.
Mm.
Na mimi nafanya jokes, nafanya utani.
Mm.
Nafanya utani ambao na utani unaumiza, unachekesha, unafurahisha, unahuzunisha. Kwa hiyo sijawahi kumwambia bwana Haji kwamba nitafanya hichi kitu. Mimi nilifanya kile kitu na impact yake nafikiri ilionekana.
Mm. Na mawasiliano yenu na Haji Manara vipi? Ama ni utani tu wa Insta tu? Hata ile kuwasiliana zile pengine labda kukutana.
Nini?
Mlishawahi kukutana hapo awali kabla hujaenda zako Norway?
Hapana. Hapana.
Kwa sasa hivi labda una mpango wa kukutana naye?
Kitu of course kama ishi. Nitakutana naye wapi? Sijui nimpe header nikikutana naye.
Umtie moja
Nipige free header moja kule azibie kule.
eti free header.
Make wewe free header. Anazungumza vibaya sana yule bwana. Sisi bwana ni watani wa jadi. Na utani wa jadi wa hizi timu mbili usifanye watu mkafika mpaka mkagombana personal.
Iwe tu dakika 90. Ya niseme nizungumzie tu dakika 90. Tumeangalia mpira dakika 90.
Baada ya game hiyo.
Tunataniana kutoka pale. Bwana nimekupiga.
Hivi leo Yanga inacheza eh?
Yanga Afrika. Yanga inasafiri bwana.
Anacheza tunataka tuzungumzie, of course kuna ligi lakini kuna game ya Lipuli.
Bwana pale wangu.
Lipuli ambao walipua mwanzo kwenye ligi. Sasa wanakutana nao kwenye mashindano yale FA yale.
Ya FA, ndio.
Mbona kama Lipuli inawatesa sana Yanga? Kuna nini?
Sio anatumwa wale.
Au ile ni Simba watu wanajua ni Yanga.
Sasa kwani wewe hujui?
Ni Lipuli.
Ulijui? Selemani yuko pale bwana. Hujui bwana.
Kwa hiyo wewe Simba hamwawezi kabisa, mnakiri hilo eh?
Kwamba sisi hatuwezi kuwafunga Simba.
Yani
Kwamba kuwafunga Simba, kuwafunga Lipuli.
Nimezungumzia kwa sababu Lipuli inawatesa, akasema labda ile ni Simba, labda sio Lipuli ile.
Ah bana, kuna maneno bana nimesikia kwenye mapazia bwana kwamba yani bwana kuna watu tena yani hao wanacheza game zao na zetu. Na hizo, na hizo.
Hizo zinachezewaje hizo? Maana utasema watu wana
Ah bwana watu wanakaa kwenye draft hivi wanasema bwana hao wanaenda wapi? Wanaenda huko piga bwana jamani, yani afikipa afepanya.
Kwa hiyo mtu anapewa hela kwa kifupi.
Amini mimi sina uhakika.
Lakini kuna kitu anapewa
Yaani kuna mtu anapewa, sijui kama ni pesa.
kwamba watu wakaze yani.
Anaweza kama mtu bana.
Wewe unaliamini hilo kwamba bana hapo kuna
Siamini 100%. I don't believe in that. Mimi nafikiri kwamba Yanga tukidraw, tumedraw is a game, 90 minutes game imeisha, tumefungwa is 90 minutes game, we lose it.
kwa nini sasa na nyinyi msitoe? Simba imebadilika kutokana na mfumo wa uwekezaji umesaidia sana. Mo amesaidia sana pale mpaka sasa hivi.
Kweli.
Na pale kuna clip moja pale Manje nakupigia ukasema bwana bwana wewe mwenyewe ueleweki, tuambie kama upo kama upo.
Upo
Vipi?
Kuna
Muhindi awekeze kama alivyowekeza?
hapana. Ukitaka kuzungumza kitu cha kweli
Au atafute mwekezaji mwingine.
na wana Yanga wanaweza kidogo labda wakansamee, au kama mtu atachukua is positive or is negative. Lakini ukiangalia mfumo wa jinsi klabu ilivyokuwa inaendeshwa na matajiri ulikuwa sio mfumo wa kuisaidia klabu baada ya matajiri kuondoka, na ndio ambacho kinatokea sasa hivi. Lakini wale wawekezaji wangeweka mfumo mzuri ambao hata wao siku wakiondoka kwenye klabu, basi klabu haitofeli tena.
Okay.
Huwezi ukawa unaweka sehemu pesa kwenye klabu kama Da Yanga Africa, afu ukiondoka unaiacha na madeni, unaidai. Kwa nini usingesaidia? Kwa nini usingeweka system ambayo ungeondoka pale ungeacha alama kwamba hiki mimi nilikiweka, huu mfumo niliuweka mimi, mpaka leo una function.
Lakini bado watu wanaona like kama bosi wenu alikuwa bosi wenu kwa sababu tu ya matatizo ambayo yamempata sasa hivi.
Lakini ile matatizo yake, kama ungekuwa kuna mfumo watu ungekuwa tunaendelea kama kawaida. Umeelewa?
Kwa hiyo ni mfumo ambao mwendelezo hata ikitokea tatizo. Ina maana hata leo Simba hii labda ikitokea Mo labda ameacha hivi, lakini Simba bado iko.
Kwa sababu mfumo ameondoka. Kutokana na ule mfumo ambao uko pale, si utaenda kwa sababu si ndio mfumo tumekubaliana tuende nao huu bwana, ambao unatusaidia, ambao ni mzuri. Kwa hata kama kuna mtu akiondoka, sio yeye tu, hata kama kiongozi mwingine akiondoka, sio mwenyekiti tu, lakini ule mfumo ambao tumesema bwana, huu mfumo sisi ndio unasaidia, ndio mzuri, ndio wa kisasa, ndio unaofanya kazi vizuri.
Akilimali akipewa Yanga vipi? Ile kamera mwekea kule alivyojamaa alivyoshangaa. Sina mshangao kabisa. Wala hebu tusikilize na hii kidogo.
Maalim Seif Sharif Hamad. Salama. Baba naona umetema nyongo. Baba naona umemwaga mboga. Maalim umebirwa meza kibabe. Nakuelewa kweli kweli. Maalim, kwa hiyo prof kabaki na pepa. Mwalimu sio umevuta shurufu mbili tatu. Basi basi sikukere. Maalim, tuache mambo ya masihara masihara, tuzungumze vitu vilivyokuwa na serious. Yale majengo kule ngegawana, huku akae kafu, huku akae siti. Hapo ninakuwa tena mmetengeneza kombinenga tena. Maalim, Maalim.
Haujawahi kuchezea block ya aina yoyote baada ya kumtania mtu fulani hivi kwenye Instagram?
Sijui, sijawahi.
Huja kukutana na message kali hivi?
Hapana.
Unafuatilia vinavyoendelea Bongo na tumeona umegusa hadi siasa na unagusa sasa sehemu tofauti tofauti, ukiacha mbali utani wa soka.
Nafuatilia sana.
Unaona kuondoka kwa Maalim Seif ndo kufa kabisa kwa CUF ama ndo kufufuka kwa CUF?
Khalid.
CF vipi CUF bwana?
Vitu vilivyokuwa na serious
Vitu hivyo ndo vitu vilivyokuwa serious sasa, kama hujui sasa.
ni bwana. Mimi nafikiri swali ukimuuliza prof atakujibu, kwa prof ana pepa. Pale kuna mtu ana pepa, kuna mtu ana watu. Unaona bwana. Sasa ukimuuliza mwenye pepa kwamba bwana ataweza kuwapata watu, hapa atafanikiwa.
Wanasema siasa ni watu, lakini utakuwa
Haya maneno wewe umeyazungumza ya ukweli kabisa.
vitu vilivyokuwa na serious.
Vitu ndio vitu vilikuwa serious. Lakini ukikutana na prof, hebu muulize hivi. Prof anajua haya mambo. Prof mtamu bwana wewe. Prof kwenye game plan dakika 90. Unakula haruba binzivuli.
Nataka uniambie mitandao ya kijamii ilivyosaidia kwako wewe kufahamu kile ambacho kinaendelea duniani. Unajua watu wanafahamu kwamba Mwalubadu labda yupo Bongo, eh? Kumbe mnyama yuko zake Norway.
Mto downtown. Downtown Oslo.
Namna gani mtandao wa kijamii ulivyokusaidia katika sanaa yako?
Mtandao wa kijamii umenisaidia sana. Umepunguza kazi sana ya mtu kufanya research. Sababu vitu vikitokea vinakuwa information kuzipata inakuwa rahisi sana. Huyu kafanya huku, huyu kafanya hiki, inakuwa rahisi sana. Na nakuwa busy sana kazini na magroup ya WhatsApp, lakini management yangu inakuwa inanisaidia sana kutafuta information. Bwana kuna hiki na hiki imetokea.
Ina ujue faster bwana, kuna kitu fulani kimetokea bwana.
Kuna hii tu. Si unajua tena watu mkiwa nyuma bwana kuna jambo hapo, bwana, hii tuende nayo.
Na unazungumziaje Tanzania katika ushiriki wake kwenye mitandao ya kijamii?
Hawa Tanzania bwana. Sometimes nafikiri hivi watu wanafanya kazi saa ngapi? Unajua bwana nimeishi kule kwa nimeona watu utamaduni wa kule. Wenzetu kwanza hakuna mtu mwenye group la WhatsApp.
Group la WhatsApp. Lakini huku magrupu wale shida.
Watu wale bwana hawana kasema group la WhatsApp, si simu hivi mtu kakaa na simu muda mwingi. Iwe muhimu sana. Lakini sisi huku we need to get it down na kufanya kazi. Kama rais anavyosema tufanyeni kazi. Tuachane masuala ya kukaa kwenye simu hivi kuchat. Huo ni muda ambao yani unaupoteza mwingi sana.
Lakini si ndio kama hivi watu wanafurahi, sio unafurahisha na sanaa yako, si unaipeleka huko huko.
Nachozungumzia ni kwamba mtu kukaa kuangalia video yangu ya 1 minute is okay. Lakini nafikiri social media imechukua nguvu nyingi sana, imechukua nafasi nyingi sana nguvu kazi ya taifa hili la vijana
Okay. Huwa unasikiliza pia miziki ya Tanzania huko ulipo?
sana.
Umesikia ngoma Babake Diamond hivi?
Ile inaitwaje ile ngoma?
Dudulayo sijui, Dudulayo sijui.
Dudu layo.
Ulisikia ile?
Bwana mimi nilisikia tu kile kiclip tu. Lakini sijawahi kusikia yote. Unayo?
Hapa sina hapa.
Una okay. Ungenitwangie hicho kibao kidogo.
Kwa hiyo hauna comment ya ngoma yoyote ile, ngoma ile hauna comment nayo yoyote.
Bwana mimi sijaisikia yote lakini kile kionjo mzee kajitahidi, mzee kavita.
Ile kile kionjo ulisema Dudulayo.
Sijui amefikia, sijui amezungumzia nini, sijui amezungumzia nini. Dudu layo bana, hivi dudu layo bana. Hujui? Sijui. Ila mzee ametisha. Kama mwanae star yeye kwa nini asiweze kuimba bwana, muimbe nyie tu yeye. Yeye ndo anakaa na koroma bwana. Hadi ni vipi bwana? Kuimba muimbe nyie tu.
Unapendezwa na star gani sana ambaye anakimbiza kwa mitandao ya kijamii na yupi anakuchukiza sana? Bongo hapa.
Star unazungumzia kwenye wanamuziki, wasanii kwa ujumla.
Oh, kwa ujumla tunajua sasa mastari wengi. Mtu akiibuka akitoka huko kitoko chake hivi amekuwa star.
Mastar bwana. Anakuwa unazungumzia
Ah! Pierre.
ila bwana Mungu akitaka kukupa bwana akuandiki barua. Mungu akitaka kukupa akuandiki barua.
Pierre ile unafurahi mbaya.
Awe hatari wewe. Hapana, sio kwamba nimeweka bwana, lakini nafurahishwa sana. Wapo wengi. Lakini nafurahishwa sana na Joti.
Yote eh? Okay.
Kwa sababu gani? Ukiwa star ambaye bado unafanya kazi, alafu katika maisha yako ya umaarufu haujawahi kufanya vitu vya uchafu, you are a star.
Nani anakuchukiza?
Umpende lakini basi tu.
Aniseme tu simpendi yeye kama as a person.
Vitu vyake yani hivi.
Vitu.
Sio alama.
Unajua na wachukua katika wale 10 naanza kuwafutafuta hivi kidogo, unajua. Na mpaka nimpate namba moja.
Msemaji namba moja.
Khalid hapana, hakuna mtu ambaye anamchukia.
Okay.
Kila mtu ana uhuru wa kufanya kile ambacho anachokifanya mwenyewe.
Umelinini unachokifanya. Okay.
Mtu hapana mchukia.
Hebu mpigie simu Haji Manara hapo.
Simu sina lakini.
Hata uigize basi bana, ma ile simu lako lile sasa ukuja nalo simu la mezani lile ndugu yangu.
Ungeniambia nikuletee ile.
Lile dude lile.
Si mna cable ningeshomeka hapa inaenda hewani.
Sasa mchezo kaza.
Kama ile nataka internet tu.
Jana unajua umepiga simu kiharaka haraka sana. Yaani ile kwa sababu labda mambo ya safari nini nini zile ilibidi tu, alafu watu walikuwa wanasikilizia sana ile. Unajua watu wanasikilizia sana eh. Bwana mjama akamsema akaposti nini huko.
Lazima nimpigie Manara. Lazima nimpigie Manara.
Hapo mpigie kama umeshafika Bongo bana. Mpigie Manara.
Hivi namba yake ngapi hizi? Hivi namba yake ngapi? Niache kwanza. Ala Manara Swadama. Kiranga komo haruba baba. Wale mabwana walipaka Lubumbashi. Wala Kinshasa. Sasa mkiwa mnarudi mnakuja na basi, mnakuja na ndege. Mmepoteza tu hela ya mafuta. Ukiwa unarudi bwana usisahau vitenge. Waski zile nataka zinang'ara hivi vizuri kabisa. Alafu kuna kaseti moja hivi aliimba yule mtu wa miraba mipana yule, kama unamkumbuka Pepe Kalle. Kuna kanda yake nyimbo sipati ile. Aliimba Yanga Afrika Yanga moja Manara.
Kakata simu. Naomba sana. Salama. Kama una lolote uulize swali lako bado nitaruka nalo. Bana, kuna picha ambayo uliwahi kuposti hapa ni ya Mwakinyo ye.
Ya Mwakinyo?
Mwakinyo, Hassan Mwakinyo huyo. Baada ya kushinda Umeona hiyo?
Okay. Yeah.
Ulisupport kile ambacho kinafanyika kile.
Kwa kweli mimi, kwa kweli kwa we need to support our country in anywhere.
Unafikiri sasa ni wakati wa Mwakinyo kuzichapa na Mayweather? Umefika?
Bwana, hebu asubiri kidogo. Sasa mambo maskhara.
Vitu vilivyokuwa na serious hivi.
Hivyo vitu bwana vina serious. Mwakinyo bwana, kama unanisikiliza bwana, msubiri kidogo.
Bado
Tuzungumze ukweli. Kuna vitu vilivyokuwa na serious bwana, tuzungumze ukweli.
Vilivyokuwa na serious.
Bado kweli kwa yeye, sisi kuna mashabiki, lakini yeye personal yake ana future au ana ndoto ya siku moja kwanza kupigana tu na ule bwana ni ndoto na ni experience kubwa sana itakuwa kwake katika tasnia yake ya ngumi.
Lakini asubiri kwanza.
Ila amue mwenyewe. Mimi tu namshauri kama anaweza kusubiri, kama anaweza twende, si tuko.
Utasapoti akipigana na Mayweather.
Na support Na support. Na kwenye ndondi nakwenda.
Safi sana.
Na ninamwambia sitakwenda hivi hivi.
Safi.
Tutatafuta hata kama ambulance zetu, machela zetu. Tukae nazo stand by. Kitakachotokea tupo pale kwa msaada.
Sana.
Tusikae kigonjwa gonjwa tu.
Bwana, huyu ndio mama toto.
Huyu mama watoto.
Mzungu huyu. Hapa ilikuwa ni Bongo ama ni wapi?
Bwana hiyo
Na ilikuwa siku ya ndoa hii bila shaka.
bwana hiyo Lisbon Portugal hiyo.
Mlipiga ndoa Ureno.
Hiyo sisi tulifunga ndoa Lisbon.
So pale Norway mkaamua mwende zenu Ureno.
Hapana. Hapana. Tuliamua tuende Lisbon.
Alafu ndoa fulani ile ya kizungu watu sio wengi sana ile nini nini.
Sio ramsha nyingi kaja mjomba kwa shangazi nini, watu wachache tu.
Upande wa mume ulikuwa peke yako ama kulikuwa na ndugu?
Nilikuwa mwenye imani hamu. Baba. Mimi mwenyewe nilikuwa taifa.
Bora sasa watu ndio watasema kweli jamaa hapa kaolewa.
Alidi mtu tulia kwanza.
Hapa ndio watu watasema hivyo wewe.
Wewe bana acha waseme hivyo, waseme.
Mbona washikaji hamna?
Mimi mwenyewe naliwakilisha taifa nje ya nchi. Sio wasakara. Mimi mwenyewe naliwakilisha taifa.
Vipi umezaa naye? Mtoto tayari.
Tuna watoto, tumebahatika kupata watoto ambao wana miaka 2 mapacha, Liam na Amelia.
Watoto.
I love them.
Okay. Hivi kuna utaratibu gani kuingia kwenye dressing room kwenye club ya Manchester United? Hii sikuiprint vizuri lakini hapa alikuwa
Okay. Hiyo bwana ilikuwa Old Trafford na nilienda kufanya tu. Unajua ule uwanja. Yani mimi jamani. Sijui lini hali.
Nafika Dodoma Singoma inatengenezwa lile.
Kweli. Pale Old Trafford unaweza kufanya tour. Kile ni kivutio cha utalii ambacho kinaingizia klabu pesa.
Kwenye mlienda zikikundi ama nini ama wewe mwenyewe?
Yaani watu wanakuja kutoka mataifa tofauti tofauti.
Okay.
Una book online, unaweka kabisa kwamba mimi nakuja kufanya tour siku fulani fulani nini.
Nataka niingie dressing room kule nini?
Sio dressing room tu, unakwenda kote.
Kote.
Unapitishwa kote. Mpaka pale kwenye tunnel ile ya kutokea ile mwanangu. Mwanangu nilifika pale. Nilifika pale yani hapa ndo alishapita Cantona, hapa alishapita Beckham, hapa alishapita Giggs, hapa alishapita yani washapita Ronaldo nani.
Ronaldo nani?
Wewe mwenyewe kama mshabiki, kwa sababu mimi mwenyewe mshabiki wa United. Si ningeenda kule kwa wazee wa send off Alhamisi nikafanya nini mimi?
Kwenye futuhi.
Kwenye Futui. Mimi mwenyewe mshabiki wa ile timu. Kwa hiyo mimi kama mshabiki siku ile nilifika pale niliingia mule ndani ya Old Trafford. Nilijisikia yani kwamba da, I made it, I did it. Hapa ndio huwa pananipaga burudani.
Na ulishawahi kuingia kwenye mpira ile kucheki game ile kulipia hivi?
Hapana bwana, nikupe story inachekesha kidogo. Mke wangu baada ya kujifungua nikamwambia nataka nikupe zawadi. Yeye ni Liverpool mke wangu.
Ah, okay.
Kwa nyumbani pale kidogo kuna utata.
Panakuwa na utata hivi.
Yeye ni Liverpool kindakindaki. Sasa nikamwambia mimi nataka nikupe zawadi twende ukaangalie mpira. Najua zawadi anaipenda sana kwenda Anfield. Umeona bwana? Sasa bwana mimi nitalipa kila kitu. Nikamwambia mimi nitalipa kila kitu. Lakini sasa akaniambia tutaenda kuangalia mechi gani? Hapo ndo mzazi ulivyokuwa. Twende Manchester au twende Old Trafford? Nikamwambia bwana sikiliza.
Out and deliver. Anfield.
Au twende Anfield. Akaniambia bwana, mimi nikamwambia sasa mimi ndo sasa ndo hapa, nikamwambia bwana atakayewahi kupata tiketi ya uwanjani haraka ya mechi ile ndio tunaelekea huko huko. Akaniambia tuingie kazini. Sasa mimi sio mtamu sana. Unaona bwana, yeye mwenzangu memba, unaona ile memba kweli kweli.
Hiyo ni rahisi yani kupata
Yeye nusu saa tu kagusa.
kitu hicho hapo.
Bwana mimi nina game ya Anfield, wewe una tiketi ya Old Trafford? Sina.
Basi twende Anfield.
Kaambia mgonjwa ndio mimi. Nikamwambia sio Anfield. Lakini tulifika Manchester. Nikafanya tour ya Old Trafford, nikaenda Anfield, nikamwambia mimi napenda kwa kweli, mimi napenda mashabiki sio ile napenda mashabiki wa Liverpool. Ile culture yao na ule mji wao. Nilifika nilienjoy sana.
Unakumbuka ile ticket ilikuwa kiingilio shilingi ngapi?
Ya kwenda kuangalia mpira? Ah, sikumbuki. Kwa kweli sikumbuki.
Okay.
Lakini kwa inazidi, nafikiri inazidi zaidi ya laki hivi au Kutokana na sehemu gani utakaa.
Wewe ni shabiki wa Man United, kuna mechi ya marudio na Barcelona. Unaiona wapi timu yako? Inashinda kule ama ndo yale yaliyotokea Lubumbashi? Maana watu wanaweka hivyo sawa.
Yaani kwamba tunaenda kupigwa arba. Inawezekana, unajua mpira ni dakika 90, lakini first game kama tulichokifanya Paris.
Au mnawezekana mkashinda. Mlivyowatoa PSG.
Nobody, hakuna mtu ambaye alitegemea. Lakini ndio mpira, ndio game plan. Tulifungwa goli 1-0 nyumbani. Ila tulicheza vizuri sana. We managed them.
Okay.
Yaani tuliwa manage ile Barcelona, unajua PlayStation. Wala wakikushinda.
Lakini si mlicheza rafu kwanza mnyama kama mkamchezea rafu mdudu.
Ah, sasa wewe unafikiri nini?
Mambo yale kumbe yapo kama Ronaldo.
Ya mambo yale yapo. Ile ndio unaambiwa kwa
Ndio kama ulivyompigia simu nani kocha wako wa Yanga afanye mambo kule na akafanya mambo akawa vizuri.
Akafanya mambo akawa.
Ukamwambia safi.
Kwa hiyo lazima bwana game plan lazima. Bwana hivi yule bwana mfi utamfanyaje? Unafikiri wewe utamfanya nini yule bwana Messi? Bila kumletea uni uni.
Wale huyu shabiki mwenzako wa Man United Ommy Dimpoz eh?
Dume la nyani hiyo inaita.
Ommy Dimpoz.
Ndio.
Bana jamaa alipata matatizo hapa eh? Na kuna wengine kabisa wakadiriki jamaa kama ataweza kuimba kama tivu wake
Kumwambia kwamba vokali hakuna vokali imekata.
vokali. Wewe uliamini kama jamaa atarudi tena kuimba kutokana na hali yake ilivyokuwa ile.
Vocal. Mwenyezi Mungu ndo mpango wa kila kitu. Wakati Dimpoz anaumwa nilikuwa najisikia vibaya sana kwa sababu ni kijana mwenzangu ambaye anatengeneza maisha yake na anahitaji kuwa katika afya nzuri, hahitaji kuumwa, anahitaji kufanya shughuli zake za muziki. Ni mtu ambaye anaiwakilisha hii nchi katika nyanja za kimataifa akiwa anaenda kufanya shughuli zake za muziki. Kwa hiyo ukimuona binadamu mwenzako au kijana mwenzako yupo katika hali kama ile, sidhani kama unaweza ukamdhihaki. Lakini tu nimshukuru yeye mwenyewe kwamba Ommy Dimpoz kwa kuwa na imani ya kusema kwamba nitarudi na kupambana na afya yake na kurudi tena na kuonyesha umma kwamba I am back.
Amepambana wanasema.
Big up bro. You did it.
Kwa hiyo ulifikiria kwanza kupona kwanza. Mengine kwanza ulishafuta kwanza.
Kupona kwanza.
Kwanza kupona kwanza.
Kupona kwanza.
Na taarifa zilikuwa unaziona kwenye mitandao ya kijamii.
Nilikuwa naziona, nilikuwa na mimi Ommy Dimpoz nazungumza naye. Nazungumza naye.
Wapo vijana ambao wanatamani sana kufika hapo ambapo walipofika kwenye sanaa, lakini si kwa kuoa mzungu, kwenye sanaa wapite njia zipi
Habari, tafuta njia yako ya kupita. Mimi sitaki kuelekeza njia.
ambayo labda atafika salama yani.
Atafika salama. Okay, hivi vitu vilikuwa vina serious kidogo. Maana mwenyewe hakuna alionielekeza njia mimi. Wapo walionielekeza njia, lazima uelekezwe. Penda unachokifanya.
Okay.
Kuwa na goals. Au sio bwana?
Malengo.
Kuwa na malengo ya kwamba bwana mimi hichi kitu nakipenda na nataka kifanye kiwe part of my life. Hicho kitu ukiweka hicho utakifanya tu na kuna siku moja utafanikiwa. Na subira yavuta kheri. Lazima uwe na subira. Nimeanza kufanya vichekesho miaka mingi sana sana sana. Lakini subira, usifanye kipende kile kitu kwanza.
Okay.
Alafu mambo mengine yatakuja tu.
Aha. Kitu gani kinapata umaarufu sana cha bongo huko Norway? Ukikatiza unaona hapa kweli nimekumbuka bongo hapa.
Yaani
Kufanya kuwa ukaribu sana na bongo.
nikikiona ama nikikisikia ama
Hata vinavyozungumzwa, unajua kuna mpira, mziki, siasa, nini nini. Kipi kinaweka attention sana huko? Labda hata kwa wabongo wenzenu ambao mnakuta. Kwanza mna utamaduni wa kukutana zile, ama ndo na nyenyewe mmekuwa kila mtu kimpango wake ile.
tunakutana. Wenzetu wana tamaduni tofauti kidogo ya kuwa na uhuru wa binadamu. Sisi utamaduni wetu uko tofauti kidogo. Kitu ambacho huwa kinapata airtime nyingi sana kwenye habari kikiwa kinahusiana na mambo ya jinsia. Kikiwa kinahusiana na mambo ya jinsia kwamba labda mwanaume kumpiga mke wake, unajua, au ndoa za jinsia moja, unajua ni vitu ambavyo wetu utamaduni yao na sheria yao inaruhusu, lakini sisi kwetu utamaduni wetu na sheria yetu inakataza.
Mambo ya
Kwa hiyo na wale watu wanatamani sana sisi tufanye vitu kama hivyo, tuwe kama wao. Lakini sisi kutokana na tamaduni zetu na sheria zetu hivi vitu haviruhusiwi. Kwa hiyo hicho kitu kikitokea huko kwamba labda serikali yetu sisi inasimamia sheria yake ya ile ambayo tumejiwekea sisi wenyewe au kusimamia tamaduni zetu, wao kule wanaona kwamba labda tamaduni yetu hii sisi sio nzuri. Kwa hiyo hicho ni kitu huwa kinapata sana ya time kikitokea.
Okay. Nataka nikusikilizishe mashabiki fulani hapa tulizungumza nao wiki iliyopita, Fahad na Mzee Muchachu. Katika maongezi yetu jina lako likatajwa hapa.
Huyo Mwalubadu huyo.
Soma Mwalubadu.
Huyo alikuwa anataka
Sikiliza, sikiliza songe. Ilo goma unalisikiaje kwanza Fahad?
Basi bwana, watu wamejichubua hao. Watu wamejichubua na kama watu wenyewe wamejichubua hivi.
Oh, bwana jamaa bwana hatari hawa, mimi nimependa hiyo sana.
Wanaume wazima wajichubua bwana.
Hilo
Jamaa wako kwambia utahama sana mwaka huu.
mimi nitahama. Sasa hivi sasa hivi nitahamia.
Sasa utahamia wapi? Kwa sababu wale wazembe wametoka.
Hamna pa kuhama bwana.
Utahamia wapi? Na mazembe hiyo inaonekana safari yao ndio hiyo inayofuata.
Haya bwana, jamaa safari imeendelea, washachukua maadano bwana. Lakini wenzetu nao walikuwa na safari kwamba nitahamia wapi, niacheni mimi. Nitajua pa kuhamia.
Bora kama ulimuonea gere hivi aloweka laptop hapa. Kama ulipania hivi kutaka kumjua hivi.
Jacqueline Wolper, yeah, she's my friend na anafanya vizuri sana kwenye stylish, kazi yake stylish sasa hivi. Na namtania, unajua mimi napenda sana kutania.
Hii laptop kama mtu aloweka, kama umeona kama
Alonikera kweli tubaki ningemtiza. Kwa picha kama wewe unaenda kuweka laptop mbele bwana, makosa pa kuweka unatambua kigonjwa bwana. Vipi bwana? Wewe umeona hiyo picha kuweka laptop hapo?
bwana, kumbe kwenye ule
Au wewe ndio uliweka blaza?
bwana Mwalubadu, kumbe kwenye ile video ya la kuchumpa la kupalama kumbe ulikuwemo.
Hiyo tuliproduce.
Ndio maana nikasema jamaa, kumbe Mwalubadu jamaa unalishika buti lile la kuchumpa la kupalama, unamwangalia Joti kama anakatiza.
La kuchumpa, la kuchumpa, la kupana kwanza, rest in peace.
Unazungumzaje kifo chake jamaa?
Rest in peace bwana Godzilla. Ili niuma sana kwa sababu ni mtu ambaye nimeshawahi kufanya naye kazi. Kwa hiyo rest in peace, we lost the guys. Mipango ya Mungu.
Ah.
Kwenye game kitambo kumbe tunasema kumbe ni Mwalubadu watu walivyopost ndio wakajua kumbe
Hapo hadi mimi naona kama tunafanana au unafanana mimi au mimi nafanana na wewe?
wewe utakuwa unafanana na mimi.
Wewe unafanana na mimi?
Wewe wewe.
Bwana hivi tunafanana tufanana?
Oye, eti unafanana naye.
Au mimi tunajikopi na kupesti tunaje? Na kama najiona.
Oye, jamaa anafanana na mimi au mimi nafanana naye?
Naona kama nakuonaona hivi yani. Na kuzoom out naona kama una autofocus.
Bwana. Nataka tuzungumzie picha moja uliposti ya bosi hapa Reginald Mengi na mke wake. Alafu ngoja nisome caption. Mzee unatuumiza roho vijana, tumekukosea nini? DJ Choka mwambie Dingilai tumekoma. Tutafutie hela tu, tutafuteni hela tu jamani. Alafu sijui nani anampa hizi mapigo. Yaani unajua kuna mapigo fulani na picha zao sasa hivi sasa.
Mzee.
Wewe unaamini kwamba ili penzi lipo sababu ya hela ama ni?
I mean, I don't know. Ila mzee kama sisi tumekukosea tusamehe. Sisi tuna matatizo mzee. Mzee si vijana hela hatuna.
Mzee la mapigo.
Hela hatuna.
Hela view nyingi, message fulani hivi za mahaba.
Mzee ana maneno, mzee ana maneno mazito. Mimi namshangaa hivi nani anampa?
Ana vyote sasa, ana hela na maneno sasa.
Ndio hiyo shida anaonekana mimi. Ana hela, tajiri, ana maneno, ana mke mzuri, ana watoto wazuri, ana wewe.
La maneno la
Wewe hela una, maneno mazuri una, shubaki zako kupendezaje. Mbabe mbabe. Unapiga piga.
Hela zina nafasi, zina nguvu gani kwenye mapenzi?
Hela zina nafasi bana wewe, ukiwa na hela wewe unafikiri unataka kuona kasirika kasirika muda mwingi bana wewe. Na maneno ya Kiingereza mzee anatoka kwenye hela. Wewe una hela maneno ya Kiingereza unapata wapi? Wewe si Nyerere ana hela anaweza kaandika hela vitu hivyo namna hiyo.
Tivu wake.
Tivu wake. Hela hana, maneno ya Kiingereza atoe wapi?
Bana, hili ilikuwa bao la 4 lilifungwa na Billnass.
Bilinenga mwanangu. Bilinenga amsaidia, tumempiga Uganda 4 hiyo mwanangu.
Ukuona kama ulimzalilisha hivi mwenzako hivi. Baki pale maji yalianguka hivi.
Amna wiki. Mimi sijui kilichomtokea shauri yake bwana. Mimi najua hiyo goli la 4 hilo. Bilinenga wherever you are my brother. Asante sana kwa goli la 4.
King Mwalubadu, tunashukuru sana. Tumepiga story sana na wewe na tunaamini mambo mengi sana. Na lipi sasa lengo lako labda sanaa yako kufika mbali zaidi? Maana inawezekana mitandao upepo ukahama. Una hakika vipi unahama na teknolojia?
Basi unaweza kunisaidia? Anaweza kunisaidia kujibu?
Meneja aje hapa.
Nisaidie bro.
Kwanza tunashukuru kwa Watanzania kwa ajili.
Hebu jitambulishe tena kwanza mnyama huyo.
Mimi naitwa Kasam Paida.
Kasam Paida.
Naam.
Safi sana.
Nashukuru kwanza kwa Watanzania kwa kumpokea Mwalubadu kwa sababu wako watu wengi ambao wanafanya sanaa ambayo watu wamekuwa na comment sana, lakini kuipokea ile moja kwa moja sanaa ambayo Mwalubadu anaifanya kwa kweli ni kiasi kikubwa kuweza kuwashukuru. Lakini pia tuwashukuru watu ambao wanapenda michezo kwa sababu wamekuwa ndio wadau wakubwa wa kuweza kumtafuta, kuzungumza, kumpa idea na nini.
Kubwa.
Lakini kumekuwa na changamoto ya watu namna waweza kuyapokea. Wengine wamekuwa wanafurahishwa sana, wengine wamekuwa wana panic, lakini baadaye tena ikija kwa upande wao wanafurahia. Yani imekuwa vice versa. Sometimes mtu anaweza kuwa na panic afu baadaye ikija upande wake anafurahia. Kwa hiyo tuwashukuru. Lakini mipango kwa sasa sisi hatutawaangusha. Mwalubadu yeye yuko Norway, lakini management yake iko Tanzania.
Norway ipo.
Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kitaweza kuharibika.
Kasam Paida jina kubwa sana kwa watu ambao wanafuatilia sanaa labda na vinginevyo ambavyo vipo trending nini vitu kama hivyo.
Nashukuru sana.
Unawezaje sasa kumanage mtu yuko mbali?
Sasa hivi ni digital. Maisha yamekuwa ni rahisi sana. Wakati mwingine zamani ilikuwa hata ukisema bana naongea na mtu yuko Kenya tu hapo, yani mtu anakushangaa. Yaani unaongea ongeaje? Yaani mimi kuna kipindi kumtumia mtu message yuko Kenya ilikuwa kipengele, kwa sababu unajua sijui ilikuwa inakatwa shilingi 500 message ya kawaida. Lakini mimi kitu ambacho naweza kufanya Mwalubadu hawezi kufanya. Kitu ambacho Mwalubadu anakifanya mimi siwezi kabisa kukifanya.
Hiki platform ya Instagram imeshaanza Walipa kwa kiasi gani? Ukiacha mbali kutawala wewe kwenye jukwaa, kwenye sanaa, jina lako kuwepo, labda kimaterial sasa imeanza kuwalipa kiasi gani?
Inakuwa ngumu kuizungumza direct
Eti jamaa sasa nitamwomba hela.
imekuwa ngumu kuizungumza direct malipo ya yale ambayo tunayapata, lakini kikubwa sisi tunataka kukuza sanaa yetu.
Ulibwege nini kuomba hela wewe?
Tunataka kukuza sanaa ya Mwalubadu, tunataka watu wafahamu kitu gani ambacho Mwalubadu alikuwa nacho toka miaka 10 iliyopita, kile ambacho alikuwa anakifanya, lakini sasa hivi ndio kinaanza kuonekana. Kila jambo lina wakati wake.
Na wakati. Unaamini ni kweli?
Alwaqati alwajada. Hivi nini maana yake ni hiyo au mimi nakosea? Nakosea.
Alafu kuna video yako ya mwanzo kabisa iliyowahi kutrend, eh? Wembe ni ule ule. Ankali Magu.
Ankali wangu.
Na Mwalubadu alikuwepo mpaka kwenye nini inye,
Ankali kwanza unamzungumziaje?
Inye.
kama ushawahi
Ushakuona movie moja yenye ya comedy zamani sana.
Nafikiri nilionaga.
Nilikuwa nafanya mimi ndio yule fundi cherehani.
Nafikiri niliiona.
Ndio mimi ngoja
Yule dada ambaye alikuwa anakuja unampima pima eh.
na mpima pima nilifanya hiki, nilipenda sana ile kitu bwana, ili trend sana Kongo. Kwa sababu mimi kule nakaa na Norway, nakaa na Wakongo, wananiambia mimi nakujoga wewe. Niko na kitu na shosho, piga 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 mashine hivi pia mwanamke wanachekesha sana. Unajua tena Wakongo maana kwa nakusaidia.
Sema tena mwanangu, sema tena.
Mimi nakujoga wewe.
Wanasemaje?
Niko na ile kwenye mashine hivi na shona shona wanawake hivi nakuja na nia tanshe hivi. Unachekesha wewe. Nakupenda kweli.
Mundende. Ankali Magu unamzungumziaje? Mwanzo ilikuwa ngumu kama kueleweka hivi.
The president, Mr. President. Hey. Kwanza shikamoo Uncle Magu. Shikamoo mzee. Mzee, you are real. Yaani wewe ni real product from God. Keep it up. Tunyooshe Uncle Magu. Sisi tushakorokoro, tushapinda pinda sisi ankali na kazi nzito. Na ankali ana kazi nzito sana. Mpaka sisi tuje tukae kwenye mstari hivi. Hey, kazi anao, nampasua kichwa sana yule mzee. Ila mzee koma nao, tembea nao. Tia winga huku ya kulia, tia jaro huku. Watanyoka.
Ukitucheki tuko simple.
Wale neno lako kwa Watanzania unakusikiliza sasa hivi mwisho kabisa mwalimu.
Nawapenda sana mashabiki wangu, nawapenda sana Watanzania. I love my country. Tufanyeni kazi, tujenge taifa letu. Nobody atakuja kutusaidia kujenga hii nchi.
Watu wakisikia umetoka safari hivi, washikaji nini ambao walikuwa nao mizinga vipi, begi nini?
Wanakimbilia begi? Wanakimbilia begi. Ah, wasilete mizinga. Wasilete mizinga. Mimi sifanyi kazi kwa ajili yao. Fanya kazi mwenyewe. Yaani mimi nifanye kazi kule ni aso, nije hapa nimedondoka, au sio bwana? Nije kukuletea hela wewe. Hata mgonjwa gonjwa bwana Ali bwana. Mwenyewe na shida na hela.
Nipe tano bro.
Nipe tano. Kila mtu anapenda kwake.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.